Tulipoanza kugundua kumbe ni ugonjwa, tukaanza kumwona shingo inarudia kwa ndani, alafu kifua kinapanuka kwa kusonga mbele, alafu mgongo nao unajikunja kwa kurudi nyuma, na mikono ikapinda, miguu ikapinda, kiuno kikawa chembamba. Tukaona kwamba hili swala kumbe imekuja swala tofauti. Basi ikabidi kumchukua kumpeleka hospitali, wala sikupita kwa waganga wa kienyeji, na nilikuwa na imani kwamba kule atapata huduma nzuri na Mungu atasaidia. Na kwa kweli tumemfikisha pale, hali ilikuwa mbaya, yaani ilikuwa mbaya mpaka tulishajikatia tamaa kwamba tutamuokoa maisha yake. Lakini kwa uzuri, nilipofika pale hospitali, wahudumu walimpokea vizuri na kumwanzishia dozi baada ya kugundua kwamba ana kifua kikuu. Na waligundua kupitia x-ray, kwa sababu kwa kwamba watoe makohozi yake, ikawa tumewahisha kumpa kidonge cha matibabu kwenye wodi. Ikabidi afanyiwe x-ray, wakakuta yale mapafu yameliwa mpaka yani wakaanza kuruma. Lakini Mungu aliwasaidia, wakamwanzishia dozi ya TB. Na ushauri ulikuwa mzuri. Mama huyu alikuwa na mawazo, aliniweka ukaribu sana na yeye, kwa sababu wazo la kubadili kwenda kwa waganga kwa kweli alikuwa ananipa kipaumbele sana kwamba yani nisisubutu wala nisijaribu. Na akaendelea, tukawa pamoja naye kimawazo ya karibu. Akaniambia kwamba hata itakapoisha dozi utaona hali tabaki pale pale, ila usijaribu kubadilisha mawazo, subiri tu kwanza wewe uone, sababu dozi wake inaisha, mtu bado hali yake ni ile ile, baadaye tena inaweza ikafikia muda akaanza kubadilika. Na kweli nimekaa miezi mitatu hali ni ile ile. Mwezi wa nne, ilipofikia kipindi cha mwezi wa nne, kwa kweli mtoto alianza, yani tulianza kumuona kama ni kitu cha ajabu. Akaanza kujisogeza, akajipa mazoezi mwenyewe kusimama. Basi niliporudi nilipoambiwa, akamwambia hebu nitengenezee toroli ile la kutembelea wale watoto. Nikachonga lile toroli, kawa analikamata analisukuma hivyo hivyo, mimi namshikilizia hivyo hivyo. Baadaye tukamwachia, akawa anasukuma yeye mwenyewe. Baadaye akaliachia, akawa anatembea taratibu, anaanguka, anatembea, anaanguka. Baadaye ilifikia akakomaa. Mpaka kufikia sasa imekuwa muda mrefu, tukaona viungo vikaanza kurudi katika hali ya kawaida. Yaani ilikuwa kwamba ukimwangalia jinsi alivyo, kwa kweli ilikuwa inakatisha tamaa. Hata yeye mhudumu kwa kweli, ila tu aliomba Mungu basi, na sisi maombi alisaidia kwamba amjalie, na kweli alimjalia. Sasa hivi hali ya mtoto wangu ni nzuri, na ninashukuru sana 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 sana.
Makofi jamani. Basi naomba nesi na wewe unisaidie, na mimi leo nimekuwa mganga mkuu. Ya kwenda kitu.
Mimi ni muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2019 ambapo tulimpokea huyu mtoto anaitwa Rose kutokea kijiji cha Bukama. Alitoka nyumbani na kufika katika kitengo cha RCH. Pale RCH alimkuta screener wa TB, alimpokea na aliweza kuhojiana naye kupitia fomu zilizokuwa zimetolewa na CAP-TB. Mtoto huyo alionekana kuwa ni mhisiwa wa kifua kikuu. Screener huyo alimchukua na kumpeleka kwa daktari. Daktari naye alipohojiana na baba yake mzazi na kumwangalia mtoto, ilionekana kuwa ni mhisiwa wa kifua kikuu. Ndipo alipompeleka kufanyiwa chest x-ray. Chest x-ray yake ile ikawa ni suggestive TB. Baada ya hapo walimrifaa kumleta katika kitengo cha kifua kikuu.
Walinikuta nipo mimi. Mtoto huyo kutokana na chest x-ray yake, pia kwa kumwangalia clinically alivyokuwa, moja kwa moja ilikuwa inaonekana ni kifua kikuu. Pale mwanzoni huyu mtoto alikuwa na mgongo ambao tuseme umeshikana, yani kutokana huku shingo na huku kiuno, mgongo umetuna umefika kama hapa, na kifua kilikuwa juu kama hapa, mikono yake yote ilikuwa imepinda na miguu. Kwa moja kwa moja nilimwanzishia dawa za kifua kikuu na kumharakisha kumpeleka wodini kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa hana uwezo wa kupumua vizuri, kwa hiyo alienda kulazwa katika wodi ya watoto. Alikaa kwa muda wa siku 3, baadaye aliruhusiwa kuondoka nyumbani. Lakini bado tuliendelea na matibabu ambayo ameyatumia matibabu hayo kwa muda wa miezi 12. Kwa hiyo nilikuwa ninazungumza na mzazi wake ambaye ni huyu baba yake. Kila wakati dawa zilipokuwa zinaisha anakuja kuchukua, nikawa naendelea kumpatia elimu ya jinsi ya kutumia matibabu hayo, na nilimpatia elimu ya kutengeneza uji wa lishe ambao uliweza kumfaa huyu mtoto. Ila nashukuru Mungu kwa sababu mzazi huyu alinipatia ushirikiano. Kila nilichokuwa namuelezea alikuwa anafanya. Na mtoto huyu aliendelea na matibabu, tuliendelea ila tulipofika mwezi wa 3, kwa sababu alikuwa hana uwezo hata ule wa kutambaa, lakini kipindi hicho alikuwa na miaka 5, anakaa tu, hawezi hata kusema atasogeza hata mkono hivi wala nini, hata kama akitaka kujisaidia anajisaidia hapo hapo. Ila tulipofika mwezi wa 3 wa matibabu, mtoto huyu aliweza kutambaa, hata kama ukiweka kitu hapo alikuwa na uwezo wa kukifuata. Nikamwambia baba, tuendelee na matibabu, naomba usibadilishe mawazo, dawa hizi zitamsaidia. Baba alinielewa. Tuendelea hivyo hivyo. Tulipofika mwezi wa 6 wa matibabu, mtoto huyu akapata uwezo wa kusimama kushika kitu. Nikamwambia baba, naomba uende ukatengeneze troli lile la watoto wadogo wa kutembea. Baba alinielewa, alienda kuchonga lile troli na kuweza kumpatia mtoto kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Tuliendelea hivyo hivyo na matibabu. Tulipofika mwezi wa 9 wa matibabu, mtoto huyu akawa na uwezo wa kusimama peke yake bila kushika kitu. Tukaendelea na matibabu mpaka tumefika miezi 12, bado mtoto ameishia uwezo wa kusimama tu, ameshikilia kitu. Baba akaniambia, mbona mtoto wangu hajatembea? Nikamwambia, naomba usibadilishe mawazo, atatembea tu. Lakini mpaka tunafika hatua ya kumaliza dawa, mgongo wa huyu mtoto ulikuwa usharudi na kile kifua kilikuwa kilisharudi. Lakini nilikuwa na mawasiliano naye ingawa amemaliza matibabu. Akakaa mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa 3, mtoto akawa na uwezo wa kutembea yeye peke yake. Kwa baba yake tulikuwa tunawasiliana, ananiambia mtoto sasa hivi alishaanza kutembea, anakimbia, hata nyumbani hakai, ni kuzurura tu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini kutokana alikuwa ameathirika vya kutosha na alikuwa ni vibaya mno, kwa mimi na yeye ambaye tulimuona huyo mtoto, yaani tukimuona hivi tunafurahi sana sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya viungo ambavyo havikuweza kurudi, ila lakini vilipungua. Mnaweza mkaona hapa tu picha halisi kidogo, hii mikono haikuwa hivi, lakini kuna ambao haijaweza kurudi. Ila sisi ambao tulimuona mwanzoni tunasema kwamba ilirudi. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kufanya mpango hata wa dawa hizi kuwa bure, kwa sababu mzazi wangu huyu hakuwa na uwezo wa kusema kwamba angeweza kuzilipia hizo dawa.
Lakini tunashukuru pia hata na mradi uliotuwekea hao maskrina, kwa sababu alikuwa ameshatembea hospitalini mara nyingi, lakini hawakuweza kumgundua. Tunashukuru.